Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wasalatullahi wasalamuhu ala sayidina almustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil wafa, amma ba'd. Wapenzi wafuatilizaji wa murajaa na mudhakara wa masomo ya Nahjul Ghannaul Islamia, twawakaribisha katika ukumbi wetu hunu leo tukiwa tutajikumbusha mlango wa asrul alati wal fadai, zama za zana na bwaga. Kizungu wanasema the age of machine and space. Zana ni vifaa na kama vifaa mbalimbali hivi ambavyo twaviona TV, mashini. Walfadai na bwaga. Bwaga ni sehemu wazi ambayo si ardhi wala si mbingu, hiyo ndio inaitwa bwaga, kizungu inaitwa space. Ni zama zipi hizi? Huwa al-asru alladhi nahnu fihi, ni zama ambazo sisi tuko ndani yake, hizi tunazoziishi za vifaa mbalimbali. Na kanat bidayatuhu fil qarni thalitha ashara alhijri, zilikuwa mwanzo wake ni katika karne ya 13 ya mwaka wa kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kuja Madina, ambayo yakadiriwa ni mwaka wa 1300. Wa fil qarni tasi ashara almiladi, sawa na mwaka wa karne ya 19 ya tangu kuzawa Nabii Isa, na ilikuwa katika karne ya 19 tangu kuzawa Nabii Isa, yeni ilikuwa takriban mwaka 1900. Wa huwa asru alfadai wal electron, nao ndio zama za bwaga space, yani kutumia anga, ndege, kurushia hapo mitandao wa kusudiwa bwaga, yani kutumika anga kwa shughuli za kianga kama hizo za ndege na mitandao satellite. Wal electron na electron. Electron ni neno lenye kuhusiana na wayawaya, mashini mashini, moto moto. Wafihi balagha al-insanu min arruqiyi wattaqaddumi, na katika hizi zama alisikilia mwanadamu kutokana na kukwea ama kwenye kukwea, wataqaddumi na kuendelea, walikhtirai na kuvumbua, ambao kuvumbua ni invention, watahsini na kufanya uzuri, ma yubhiru luqula, kiasi ambacho hutosheleza akili, ama na kufanya uzuri kiasi ama mambo ambayo hutosheza akili. Kutosheza ni kublow, mind blowing. Kizungu wanasema mind blowing ama wanasema amazing, ndio hiyo ibahar ama bahran ama buhur. Na katika lugha ma yubhirul uqula itakuwa yubhiru ni fi'lun mudhari'un mabniyun lilmajhuli, naibul fa'il itakuwa ni ma, na aluqula itakuwa ni mafuul. Yani wakafanya vitu vya uvumbuzi kiasi ambacho akili zenyewe zashindwa kuvumbua na kupata uhakika wake. Ama ukisoma ukulu ukaitia dhumma, aluqul ukiitia dhumma itakuwa ni makosa, kwa sababu utaifanya fa'il. Ukiifanya ukulu ni fa'il, itatakiwa hii fi'lun mudhari'un ianze na te, matabaharul uqulu, na hapo ni imekuja kwa ye. Hiyo ye yaashiria kuwa uqul si fa'il kwa namna yoyote. Ukisoma kwa maalum fa'il itakuwa ni ma, ukisoma kwa majuhul naibul fa'il itakuwa vile vile ni ma. Hapo tumepatana. Hata waswala ila alajaibi, mpaka akasikilia mwanadamu katika maajabu, akafika kwenye maajabu.
Kama hayo ya kutengeza simu, TV na vifaa vingine ambavyo havieleweki vilikuwaje mpaka vikatengezwa. Wa fihi hadathat alatu naibatu an amali lyadi warijli, na katika hizi zama kulizukia zana, yani vifaa vyenye kukalia naibu miguu ama naibu na kazi za miguu, ambayo ni kama magari. Ilikuwa watu wakitembea kwa muda mrefu, magari yakasaidia miguu. Waliadi vile vile na mikono yakasaidika, kukatokea zana ama vifaa vya kusaidia mikono kama hizi kompyuta tayari zasaidia mikono katika kuandika, na mashini mbalimbali za kusaidia kukanda. Ilikuwa mtu akikanda na mkono, sasa hii ukanda tu kwa mashini, na kazi zingine za kusaga. Ilikuwa mtu achukue kinu asage, saa hizi kuna mashini ya kusagia. Waludhuni, na mguu na masikio. Masikio pia yamepata usaidizi, kuna vifaa vya kusikiza. Walisani, na ulimi pia pana vifaa vya kelia naibu ya ulimi. Ilikuwa uzungumze uzungumze uregelee, saa hii kuna vifaa ukisema mara moja itajiregelea, una record basi, ukisha rekodi itatumika siku zote ile klipu yako ama sauti yako katika lile ulilozungumza. Walfikri, na kukatokea zana zenye kusaidia fikra, zenye kuketi naibu ya fikra kama kalkuleta. Ilikuwa mtu akiulizwa 7 mara 8 mpaka afikirie, ukibofa pale kwenye kalkuleta 7 mara 8 ishakupa jawabu. Wakhturiat wasailu naqli almukhtalifati, na zikazumbuliwa nyasila za kuguria mbalimbali, nyasila za kunakilika mbalimbali, ambazo nyasila ni jamii ya wasila na wasila ni njia. Zikavumbuliwa njia mbalimbali za kuguria. Katwairati, kama ndege, ndege ni aeroplane. Walghawasati, na nyambizi, nyambizi ni submarine, husafiri chini ya maji. Wa aidan, na vile vile ikhtirau wasailu lbathi wanashri lmukhtalifati, kuvumbuliwa nyasila za kueneza na kutawanya mbalimbali mbali. Na wasila za kueneza ya kusudiwa kueneza habari ambao kizungu yaitwa bathi ni broadcasting, na anashri ni publishing media kama magazeti ndo anashri, waeleza habari kupitia uandishi wa magazeti, na bathi ni kupitia TV na redio kwa kufanya matangazo. Wa huwa asrul kahrabai, nazo ndio zama za umeme. Kahrabai hapa imekusudiwa umeme ambao kizungu ni electricity, na kahrabai Kiswahili ni taa ya zamani, ile taa ya kahrabai. Zamani kulikuwa na taa ya kibalulu ama kikopo na ya kandili na kahrabai. Kahrabai ni ile ya kupiga kwa kutia sprit, alafu unapiga hivi unatia pressure. Walmaghnatisi, na smaku, smaku ni magnet. Wadainamit, na dynamite. Dynamite ni ile ambayo pia huzalisha moto. Kwenye baskili za zamani huwekwa kwenye mguu wa nyuma, ukisokota hutengeza moto. Walqanabili, na mabom, bombs maarufu. Walhydrogen, na hydrogen. Walqamari sinai, na nizama za satellite. Walqanabili dharriyati, na mabomu ya atomic bombs. Wanawawiyati, na mabomu ya nuclear. Wasawarikhi, na rocket maarufu. Wahalummajarra, na mengineo. Wahalummajarra, na mengineo. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.